Naam, mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo sasa ni katika lanchi ya Mkata ambayo ni lanchi inayomilikiwa na serikali, na tumeambiwa hapa ya kuwa hekta 7,000 za lanchi hii zimeuzwa na baadhi ya viongozi wa kijiji, lakini pia na baadhi ya viongozi wanaoshughulikia masuala ya ardhi kutoka wilaya hii ya Mvomero. Tunazungumza na meneja wa lanchi ya Mkata.
Kwa majina naitwa Oscar Mengere, ndo lunch manager wa lanchi ya Mkata na pia ni lunch manager wa lanchi ya Dakawa. Lanchi zote hizi zipo katika wilaya ya Mvomero. Ya hali halisi iliyopo katika maeneo ya lanchi, kuna baadhi ya maeneo ambayo kimsingi yamevamiwa kwa maana ya wamegawiwa baadhi ya watu ambao kimsingi hawajafuata utaratibu. Na sehemu kubwa ya eneo ambalo limevamiwa ni katika kijiji ambacho tunapakana nacho na lanchi, ni kijiji cha Vianze. Hichi kijiji ndio kimevamiwa kwa maana ya kuna wawekezaji wakubwa wamewekwa pale na wamewekwa na wamewekeza kwa maana ya kujenga na wameweka mashamba makubwa. Unakuta mtu ana hekta karibia 2000, hekta 500 na kuendelea. Lakini hao wote wamepewa kinyume na utaratibu. Ni kwamba kwa maana nimejaribu kufuatilia kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya mkoa, hao watu hawatambuliki kisheria. Kwa hiyo lanchi imevamiwa kwa upande huo, na jambo hili tumeshalipeleka mkoani, na kama mlivyosikia mkuu wa mkoa analizungumzia na ametoa maagizo, maanake tunategemea sasa utekelezaji ambao ni mzuri na kutusaidia kuendelea kulinda lanchi za taifa.
Labda kwa eneo ambalo limevamiwa, mmeshajua ni la ukubwa gani au kiasi gani mpaka sasa?
Eneo tulovamiwa mpaka sasa hivi ukubwa uliopo ni karibia hekta 7,000. Hekta ukubwa wa eneo, kwa maana hekta 7,000 tu ukitaka tupate ekari ni ngapi, tunazisha mara 2.47 tunapata ukubwa wa eneo zima lilovamiwa.
Labda sasa hilo eneo tayari shughuli za kibinadamu zimeshaanza kufanyika tofauti na shughuli ambazo mnazifanya nyinyi kama Mkata.
Yep. Shughuli za kibinadamu zinazofanyika pale, wale watu ni wanalima. Kwenye ranchi sisi ni wafugaji, na hizi ranchi ziliasisiwa na waasisi wetu akina Mwalimu Nyerere kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo watu wanaofanya pale ni kilimo, tofauti na shughuli ambazo ni ranchi tunajihusisha nazo.
Kumekuwa na madhara gani sasa kwenu nyinyi kama lanchi ya Mkata baada ya kuvamiwa kwa eneo lenu?
Madhara tunayopata katika ranchi, cha kwanza, sasa hivi kumetokea na kumeweza kuwa na migogoro. Haya maeneo si kimsingi bado tunaendelea kuyatumia, na katika sera ambayo tunayo sasa hizi kama kutokana na wizara yetu kupunguza migogoro ya wafugaji na wakulima, maeneo yetu haya tulitaka sasa yabakizwe wapewe wafugaji ambao sasa kimsingi watatoka kwenye vijiji, watapunguza migogoro ya wakulima kule, watakuja katika maeneo yetu, watapangisha huku, tutapata fedha ambazo zitaingia serikalini, wakati huo tunapunguza migogoro. Kwa athari iliyopo kubwa ni kwamba sasa bado migogoro inaendelea kwa sababu hao wawekezaji wamekuja kuanza kulima, kwa hiyo hiyo migogoro imeanza kurudi tena.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.